Mwanzilishi na afisa mtendaji mkuu wa Wazohuru Media ndugu Mathias Canal, kipindi cha miaka mitatu 2023, 24 na 25 amechangia jumla ya shilingi milioni 19 na 50,500 kwa ajili ya shule tatu za msingi wilayani Iramba mkoani Singida. Akizungumza wakati wa mahafali ya 62 katika shule ya msingi Kiomboi Bomani tarehe 18 Septemba 2025, Mathias amesema kuwa fedha hizo amezitoa kwa ajili ya kuimarisha sekta ya elimu katika kata mbili za Kiomboi na Old Kiomboi ili kutoa motisha na kuinua ufaulu wa wanafunzi katika kata hizo. Amesema kuwa katika shule ya msingi Kiomboi Bomani imepokea shilingi milioni 1,100,000 kwa ajili ya motisha kwa walimu, madawati 50 yenye thamani ya shilingi milioni 4,450,000, kusomesha wanafunzi watano wenye vipaji maalum kwa gharama shilingi milioni 2,140,000, meza ya walimu yenye thamani ya shilingi 300,000, jezi jozi mbili za mipira miwili za shilingi 500,000.
Mna wanafunzi wanaohitimu 130. Katika wanafunzi hawa record inaonyesha kwamba wilaya ya Iramba shule yenye wanafunzi wengi ni Kiomboi Bomani, wilaya ya Iramba. Sasa wanafunzi 130 kuwahudumia si jambo jepesi. Ndio maana natoa pongezi za dhati kabisa kwenu walimu. Safari ya miaka 7 sio rahisi. Ni safari ya jasho kwelikweli, ya kuamka alfajiri na mapema kuwahi namba hapa mstarini. Kwa mara ya kwanza mwaka 2023 mkuu wa shule na kamati yako ya shule mlinialika kuwa mgeni rasmi wa mahafali ya 60 na nikaja nikashiriki nanyi. Changamoto nyingi sana zilielezwa, na mimi nikasema hizi changamoto kwenda nazo zote ni kazi ngumu, hebu walau tuamue tuone tunaweza kwenda nazo mpaka kwa wakati gani, tukawa tumezipunguza kama sio kuzimaliza kabisa. Sasa mkuu wa shule akasema tunakuomba sasa wewe utakuwa mgeni wetu rasmi wa kudumu. Nikamwambia hiyo commitment ni ngumu sana. Hebu nipunguzie mimi nipambane na hizi changamoto mlizoziandika leo zote, tuhakikishe tunazimaliza kwenye ugeni rasmi kwa kipindi pengine cha miaka 3 peke yake itoshe, tuwe tumezimaliza hizi zote mlizoziandika. Kwanza, kuwasomesha watoto ambao wamefaulu kwa daraja A masomo yote wanapoanza kidato cha kwanza. Nyinyi mnafahamu kutoka hapa ukapangiwa Morogoro kama yule amepangwa Kilakala Girls kama sikosei, ukapangwa Tanga ama mkoa, shule zozote za vipaji maalum, gharama yake ya kuanza masomo haipungui chini ya 490,000. Kwa 490,000 na kuendelea, kutokana na shule ziko zingine 500,000, zingine 600,000. Tulifanya hivyo kwa mwanafunzi tuliyempata mwaka 2023 Hudhaima Abubakari, na kwa kweli nafuatilia kwa karibu matokeo yake. Mwalimu mkuu, nikuhakikishie ile ni super, inachapa shule kweli kweli. Lakini mwaka 2024 tulifanya hivyo kwa mwanafunzi Tatu Omari Matoto. Huyu Tatu nilipenda sana, wakati fulani aliigiza kama daktari hivi, nikasema huyu anakoelekea haya maigizo anayoyafanya pengine huenda ndo hatua za mbele anazozikwendea, na tunamshukuru Mungu kwa kweli anaendelea vizuri naye nafuatilia. Lakini vile vile tulifanya hivyo kwa mwanafunzi Eliwaza Richard ambaye yeye yuko katika mkoa huu wa Singida, wilaya ya Manyoni, shule ya sekondari Solia. Lakini tulifanya hivyo pia kwa mwanafunzi Christian Jackson Kiula ambaye yeye aliweza kufaulu kwa alama A masomo yote na akapangwa shule ya sekondari New Kiomboi. Pamoja na hayo yote ambayo tumeyafanya, nilipata bahati ya kwenda kwenye mahafali ya shule mbili za msingi, Old Kiomboi pamoja na shule ya msingi Tutu. Na kote nimetoa motisha wa wanafunzi wanaofaulu vizuri. Tunafanya vivyo hivyo kama ambavyo tulifanya kwenye shule ya msingi hii ya Kiomboi Bomani, kwa sababu ndio mfano wa kuigwa. Wote wanaiga mfano kutoka kwako mwalimu mkuu, ndugu yangu, kaka yangu Sadiki. Na hapa kwenye risala nimeona watoto wamesema vifaa vya tehama, na nini na nini. Sasa nasema mafanikio hayataki makelele kwa sababu naona juhudi za walimu kwenye shule zetu za msingi wilaya ya Iramba za kuhakikisha wanapandisha ufaulu, na si maneno maneno, na si kelele kelele, na sio hujuma hujuma. Elimu ni moyo wa nchi, moyo wa uchumi, lakini vile vile ni moyo, kiini na kitovu cha maendeleo. Tumetoka kwenye analogia, tuko kwenye digitali. Digitali ambayo shule ya Kiomboi Bomani iko mjini, ina wazazi wenye exposure sana. Tukiwa na milioni 3 tutapata desktop kompyuta 10. 10 za kwa
Wapi vigelegele? Wanafunzi, sijasikia hivyo vigelegele, hebu simameni vigelegele vya kutosha.
desktop oye, Tehama oye.
Oye. Oye.
Ulikuwa unaninongoneza hapo unataka vitano, mimi nimekuongeza vitano vingine.
Wow, asante sana.
Kwa hiyo sasa katika kipindi cha hii miaka 3 ambayo tumeanza kazi ya mahafali na kutoa vitu mbalimbali, mpaka sasa tulikwisha kutoa milioni 16,058,500. Mara hii nakupa milioni 3. Kwa hiyo jumla tutakuwa tumekwisha kutoa sasa milioni 19,058,500. Makofi mengi kwa Omari Hassan, diwani wa kata ya Kiomboi, kwa kazi kubwa aliyoifanya ya hamasa ya sisi kuja hapa na kuweza kutoa fedha hizi.
Wow.
Lakini vile vile walimu hawa motisha kidogo, baada ya kuondoka hapo, akishapata kasoda, maji na kaubwabwa, basi kalaki 5 kawatoe.
Ndio. Oye!
Miaka 3 ya mahafali oye!
Oye.
Mafanikio oye!
Oye.
Wazazi nawapongeza, sijaiona changamoto ya kuto kuchangia tena watoto. Mwanzo wakati nimekuja nilikutana na jambo hili na nikalisema kwa uchungu, mkanielewa. Mara ya pili nikalisema kwa uchungu, mkanielewa. Mara hii ya tatu nakuja kusema ninawapongeza sana kwa kuniheshimisha. Mmefanya kazi nzuri, muendelee kuchangia watoto wetu wale shule ili waweze kufanya vizuri kwenye masomo yao. Mungu wa mbinguni awabariki sana, niwatakie kila laheri. Asanteni kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.